Ushirikiano kati ya Tundu Lissu, mgombea urais wa Tanzania Bara kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na Bernard Membe wa chama cha ACT Wazalendo upo njia panda. Ni baada ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini kuonya kwamba ushirikiano unaosemwa na vyama hivyo unakiuka sheria za uchaguzi. Taarifa za ushirikiano wa vyama hivyo viwili vya upinzani vyenye nguvu nchini umeelezwa kufikia hatua za mwisho ambapo tarehe 3 Oktoba 2020 unatarajiwa kuwekwa hadharani. Hata hivyo, Sisty Nyahoza ambaye ni naibu msajili wa vyama vya siasa nchini amesema muungano wowote wa vyama vya siasa unapaswa kufanyika miezi mitatu kabla ya kufikia tarehe ya uchaguzi. Sisi tunasimamia sheria ya vyama vya siasa na ile sheria katika kifungu cha 11A kimeweka utaratibu ambao vyama vya siasa viwili au zaidi vikitaka kushirikiana katika masuala ya uchaguzi kuna utaratibu vinatakiwa vifuate. Moja, wanatakiwa waitishe mikutano mikuu ya kila chama kuweza kuamua. Pili, waingie mkataba wa kushirikiana, halafu ule mkataba unatakiwa uletwe kwa msajili wa vyama vya siasa miezi mitatu kabla ya uchaguzi kuanza. Na vyama hivyo kama vitatangaza kuungana bila kufuata utaratibu huo, vitakuwa vinakiuka sheria ya vyama vya siasa, amesema Sisty. Akizungumza hatua ya chama cha TLP na UDP kutangaza kumuunga mkono Dr. John Magufuli, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, bila kufuata taratibu hizo, Sisty amesema nao wamekosea. Wale walitamka kabla ya uteuzi wa wagombea, lakini ukishaenda jukwani na kuanza kumnadi mgombea, ina maana ndio ushirikiano wenyewe. Katika ushindani hutakiwi kufanya jambo ambalo litawashangaza wenzako. Hata hivyo, ukisema hii inafuata sheria, hapana. Kwa mfano TLP ambao wao walisema, na kwa bahati mbaya baada ya uteuzi wa wagombea wakaweka mabango ya picha ya wagombea wa TLP na mgombea wa chama kingine, tumewaandikia barua wajieleze. Ndio maana wagombea wengine mfano Chadema tumewaandikia barua wajieleze, amesema Sisty. Lissu akiwa visiwani Zanzibar kwenye mkutano wake wa kampeni za urais alimnadi Maalim Seif Sharif Hamad, mgombea urais visiwani humo kupitia chama cha ACT Wazalendo, kwamba anaungwa mkono na chama chao. Tayari Maalim Seif ameeleza Wazanzibari na Watanzania kwamba chama chake kinamuunga mkono Lissu kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 Oktoba 2020. Zitto Kabwe, kiongozi wa ACT Wazalendo, akiwa mkoani Mtwara hivi karibuni, alimpigia kampeni mgombea udiwani wa Chadema kata ya Chiungutwa Frank Masimisia. Ofisi ya msajili imeandika barua tarehe 18 Septemba 2020 kwenda kwa makatibu wakuu wa vyama vya siasa ikieleza kuwa muungano wowote unaoweza kufanywa sasa unakiuka sheria. Katika mikutano ya kampeni, baadhi ya wagombea wanaonekana au wakisikika wakiwaomba kura wagombea wa chama cha siasa kingine. Kifungu cha 11A cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 imeweka utaratibu wa vyama kushirikiana katika uchaguzi. Vyama vya siasa vikishirikiana bila kufuata utaratibu uliowekwa ni kukiuka sheria, imeeleza barua ya Sisty. Kwa mujibu wa barua hiyo, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imeahidi kuvichukulia hatua za kisheria vyama vya siasa vitakavyokiuka sheria ya vyama vya siasa au sheria ya gharama za uchaguzi sura ya 278 katika mikutano ya kampeni. Hivyo, msajili wa vyama vya siasa amewakumbusha wagombea wa vyama vya siasa kuzingatia masharti ya sheria katika kampeni za uchaguzi. Mnapaswa kukumbuka pia ni wajibu wa msajili wa vyama vya siasa kuchukua hatua za kisheria pale chama cha siasa kinapokiuka sheria ya vyama vya siasa na sheria ya gharama za uchaguzi sura ya 278. Msajili wa vyama vya siasa hata sita kuchukua hatua stahiki za kisheria pale inapothibitika chama cha siasa kimekiuka sheria hizo, imeeleza barua hiyo. Akizungumza na mtandao huu, Janet Rithe ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi ACT Wazalendo ameeleza kupokea barua hiyo ya msajili inayoeleza onyo la vyama vya siasa kushirikiana na taratibu zake. Brightness Boaz, MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, Like na kucomment.